Kubwa kubwa kubwa.
Ukiwa uko na umbwa, tafadhali, ninajua kila mmoja wetu wale ambaye tuko na umbwa tunawape chakula wakiwa mbali na sisi.
Kwa hivyo ulimi uko na nguvu, ndivyo tulisikia uko na nguvu. Kwa hivyo ni vyema tujue, tuangalie na turudishe nyuma.
Ninaomba Baba wakaweze kurudiana. Ninanena Jehova ukombozi katika hiyo familia. Ninaomba ukombozi katika hiyo relationship katika jina kuu la Yesu Kristo. Inquire from ni ya maana. Hautajuta, nakwambia, hautajuta. Maana kila siku hata ukienda kwa mlima na mabonde utaambia ni wewe Mungu ulisema. Ninawahubiria nikiwa nimeokoka, Kristo amelinda moyo wangu, niko na furaha nikinena neno ya siku ya leo, sio ingine, ni neno la restoration. Ni neno la restoration yenye tutaiona katika kitabu ya Marko 5 mstari wa kwanza mpaka 20, kisha nitapitia Ephesians 4:26 to 27. Narudia tena neno ya siku ya leo, kichwa yake ni restoration ama urejesho kana gucokerio, na nasoma kitabu ya Marko, Mark 5:1 to 20. Ephesians nitapitia tu yenye tunajua zaidi, Ephesians 4:26 to 27. Tunajiuliza na tunakaa tukijiuliza, what is restoration? Na so far tumeona urejesho is a process of bringing an object or somebody into his or her original state. Ni hali ya kumrudisha mtu mahali alikuwa mwanzo. Nasema ni hiyo hali ya kumrudisha mtu kwa hali alikuwa pale mwanzo. Kwa hivyo najua kila mmoja wetu anakumbuka venye alikuwa na venye yako saa hii. Kwa hivyo ninaomba tutege masikio, maana Jehova anatafuta watu wa kurudisha venye walikuwa pale mwanzo. Ni kwa nini Jehova ametuleta pamoja siku ya leo? Ni kwa sababu watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Na juu basi wengi wetu tumepotea kwa kukosa maarifa, wengine wanaipuuza, wengine ni kusahau, wengine ni kuikosa kabisa. Ndio maana Jehova ametuleta pamoja ili tupokee maarifa yenye iko katika kitabu ya Marko, Mark 5:1 to 20, na tupitie tena Ephesians 4:26 to 27. Tutaanza na Marko yenye hatutasomewa yote maana ni refu. Tutarukaruka kidogo kidogo. Tuanze mwanzo hapo Marko 5:1 to 5, kisha nitaambia kiti kwenye tutaenda after that. Tuanzie pale 1.
Marko 5:1 hadi 5. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivuja vuja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Tufikishe pale ili tuweze kuona machache, na najua ya kwamba tutaendelea vizuri juu Jehova ametuleta ili tusikie ujumbe huyu siku ya leo. Basi maana ninajua wengi wetu wanajua hii hadithi, basi nitairudia kidogo na niseme kenye Jehova ameweka ndani yangu. Ninaangalia mtu ambaye Alikuwa anaishi mahali amewekwa vizuri labda na wazazi wake, ama yeye amejiweka vizuri kulingana na venye alikuwa na uweza, na njia ingine alikuwa kwao ama kwake. Huyu mtu mwenye nitaongea juu yake leo, kuna wakati, maana restoration is whereby Mungu mwenyewe anatafuta huyu mtu mwenye hayuko kwao ama amepoteza kitu, amrudishe mahali anastahili, to the original state. To wakati huu sasa tunaangalia kwa hii text, huyu mtu hakuwa kwao. Kwa hivyo hakuwa nyumbani kwao, hakuwa kwa the original state. Na ninaona ya kwamba labda kuna wakati alikuwa analala kwa kitanda, kuna wakati alikuwa anaishi nyumbani, kuna wakati alikuwa anakaa nyumbani, kuna wakati alikuwa anafanya kazi. Hatujui kama alikuwa na watoto, inaweza ikawa kuna wakati alikuwa na mke ama alikuwa na watoto, alikuwa na shamba. Okay, mawazo yake ilikuwa ina coordinate well, ana kwamba anaamuka na kufanya kazi kama vile sisi tuliamuka asubuhi ama wewe uliamuka na ukajua ya kwamba ikiwa wewe ni mke lazima upike breakfast ikiwa ilikuweko kama hivyo. Lakini huyu mtu tuone ya kwamba wakati alikutana na Yesu hakuwa kwao. So ni mimi nilikuwa kwa hii text ninaangalia ni nini hii ilimfanya atoke kwake, atoke kwao, atoke area ya kwao. Ni nini ilimfanya asiwe analala kwa kitanda, analala kwa nyumba, alikuwa analala makaburini. Kazi yake ni kwa makaburi na mlima. Hebu sikia verse 5 ndivyo inasema. This man was not settled. Alikuwa na move to and fro, makaburini, mlimani. Makaburini, hakuwa anakumbuka kwao. Kulingana na mimi, kulingana na ufunuo yenye niko nayo kwamba mawazo yake ilikuwa imechukuliwa. So shetani akianza kutuattack ili tutoe kwa the original state, anakamatanga mawazo. Anakamata mawazo, anakamata mawazo yako. Anaweza kukamata ukiwa umelala, hata ikiwa ni mchana. Na hawa ndio watu wanatafutwa na Jehova siku ya leo. Mtu ambaye kuna kitu alikuwa anafanya na afanye hiyo kitu leo. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu utende uwe unafanya hiyo kitu, lakini saa hii hata ukiambiwa uirudie, hata ukiambiwa uanze tena, uwezi na uwezi. Hata roho yako ilikataa. Watu wengi wanasema hapa ati kwamba ni roho yangu inakataa. Inakataa. Kuna shida somewhere. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu uwe mahali fulani na saa hilo inakataa. Unasikia uwezi ukaenda, uwezi ukaongea na huyo mtu, ujue kuna shida somewhere. Mimi ninaona ya kwamba huyu mtu basi alikamatwa mawazo na akasahau kwao. Na hawa ndio tunawaita sometimes wenda wazimu. Wengine they are just possessed, lakini they are normal, lakini ukimuuliza kwao hatajua. Kuna wengine ikiwa hajafikiwa hajakamatwa kabisa atakumbuka kwetu ni mahali fulani, lakini ukimwambia arudi anakataa. Wengi wao wako hivyo. Thank God tunaweza kukumbuka kwetu. Lakini mimi ninajua ya kwamba kuna mtu katikati yetu hata saa hii anakumbuka kuna hali alikuwa, kuna mahali alikuwa, na saa hii akikombea kwenye ako na kwenye alikuwa, anasikia hakika kuna tofauti kubwa. Huyu ndiye mtu Jehova anatafuta siku ya leo. Basi huyu yake ilikuwa ni wasi, maana aliondoka kwao. Hakuwa anajifunika blanketi, hakuwa anaoga. Huyu mtu hata alikuwa anafungwa sana, anafungwa na watu wao, maana walikuwa nasema wanamwaibisha, wanaona aibu, wanamfunga ama wanaenda kumchukua ili aende akule ama arudi kwa nyumba, lakini akifungwa anakatakata minyororo yote. Ni kumaanisha ya kwamba hizi nguvu zenye zilikuwa ndani yake, zenye zinaitwa pepo chafu, zilikuwa ziko na nguvu sana, mpaka zilikuwa zinamkataa arudi kwao. So nguvu zenye ziliingia zilimuonyesha huko si kwenu. Kwenu ni kule makaburini, kwenyu ni kule kwa mambolea, kwenyu ni kule kwa faranda, kwenyu usiongee na hao watu wenu. Hawa ni wambaya. So hiyo roho inaitwa pepo chafu ilimwekea mpaka katikati yake na mambo mazuri, katikati yake na kenye alikuwa anafanya, Hapo kulikuwa na mpaka. Ni nini ilifanya? Si ule mpaka yenye tunaitisha wa Mungu, ni pepo chafu. So mimi nikiwa pale sasa nikaanza kujiuliza, kwani hii pepo chafu inakuja aje? Sasa ni maswali yangu huwa ninajiuliza peke yangu nikijitayarisha. Kwani hayo pepo chafu zenye tunasikia zinakuja aje? Alafu zinaingia ndani ya mtu. Wakati mmoja nikifunza juu ya demons, niliwaambia ya kwamba demons zinapenda kuishi ndani ya watu ama wanyama. Zinapenda sana kuishi ndani ya watu ama wanyama. Asipendangi kukaa hewani. Either siwe ndani ya mtu, maana they are spirit. Niliwafunza hivyo wale walikuweko, although ninaona ni wachache. Wale walikuweko, nadhani tunaweza kukumbuka ya kwamba demons are spirit. Hizi pepo zenye zinaitwa pani spirit. So zinapendanga kuishi ndani ya mtu ama ndani ya wanyama. Sikifanya nini? Of course ni kutorment that person, kumtocha ama kumtesa. Kiswahili ya kwamba ni kumtesa, ni kumudhinia, kumunyarira. Hiyo ndio Kikuyu yenye naweza kutumia saa hii. So niko pale nijiulize na tujiulize, yes, tunawaona na hata uko pale bado unjarekia uko sawa, lakini kuna mahali ulitolewa kwenye unaona hakika ningekuwa pale nilikuwa mwanzo, ningekuwa mtu. Wenjiite kenye ulikuwa unajiita, kenye ulikuwa unapanga miaka 5 inaokuja. Huyu ndiye mtu mwenye ninanenea wakati huu. Huyu ndiye mtu Jehova anatafuta, Yesu anatafuta siku ya leo. Basi nikijiuliza pale, kwani mapepo, hiyo pepo, demons, sinaingilia wapi? Kwa mtu, kwani kuna mlango? Kwa mtu, kwani kuna mlango? Nikifika pale kabla hatujaikemea na nini, ningependa nitumie Pastor Benson kidogo. Nimtumie kidogo anje nimuelezee kenye atafanya, ili tuweze kuelewa zaidi. Ndani ya mtu muelewe kunakuwa na milango. Tujue mapepo yanaweza kuingia anje. Kuja karibu na mimi ni kuispe kidogo. Fanya kitu yenye nafikiri itafika pale Ruben, itafika kwa mlango. Kuna kitu nimemuelezea yenye nitafanya ili tuweze kuelewa. Tuweze kuelewa. Nataka kusema tuseme ya kwamba huyu ndiye mwili. Sisi wenye tuko sasa, huyu ndio mwili. Tuseme, nasema huyu ndio mwili. Naye sisemi Baba Muthoni ni pepo. Sisemi ni pepo, lakini nataka kufunza tuone venye pepo chafu inaingia ndani ya mwili. Sasa mimi nitamwita mimi mwenyewe na nitamwambia mtu anaitanga pepo chafu anje. Nitawaambia venye anakaribisha pepo chafu siingie. Aya, sasa nitaita Baba Muthoni, ingia ndani. Baba Muthoni, ingia ndani. Ingia, nasema uingie ndani. Baba Muthoni, ingia ndani. Baba Muthoni, ingia ndani. Ai, Baba Muthoni, ingia ndani. Nasema uingie ndani. Baba Muthoni, ingia ndani. Unatafuta njia ya kuingia, uingie ndani na kuhitaji huku. Baba Muthoni, ingia ndani. Aya, ingia sasa. Ninamwambia ingie ndani na ujue kumefungwa. Isipokuwa mimi niende nimfungulie, mimi niende nimfungulie aingie, hawezi akaingia. Nasema isipokuwa ni hata akikaa hapo, ikiwa ni roho hata ikae hapo, hata iweko kwa milango, hata iweko kwa shamba, iweko kazi zetu, isipokuwa ufungue, haiwezi ikaingia. Mtu anafungua anje.
Maana pepo sinapenda kuishi ndani ya watu ama wanyama. Mtu anafungua anje. Nafunza tu mtu wachache ili waelewe. Twende kwa Ephesians, tutarudi hapa keti, kumbuka tutarudi verse 6. Ephesians. Tuingie kwa Ephesians tuone njia moja ya kufungulia pepo chafu. Maana sinakaanga nje sikitafuta. Nasema sinatafuta. Ujue sinatafuta mahali pa kuingia. Sinaingia anje. Tunasiita anje kama vile nilikuwa naitana Baba Muthoni ingia. Ephesians 4:26-27.
26 na 27. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe Ibilisi nafasi.
Kama mkikasirika msikubali hasira yenu iwafanye mtende dhambi, na wala msikae na hasira kutwa mzima. Msipe ibilisi nafasi. Nafasi yenye nilikuwa nasema ya kwamba uko na kule nje umeshinda mchana wote ukisikia vibaya juu ya mwenzako. Amekukasirisha mpaka unasikia no. Nasema ni mchana? Yes, mchana wote hata usiku unashindwa hata na kuomba. So wakati umelala naye shetani anaona mwanya ndio gani? Hasira. Mwanya ni gani?
Hasira,
Nasema kuna dhambi zingine lakini yenye iko wazi wazi kwa Biblia ni hasira. Nasema kuna dhambi zingine lakini yenye tunaambiwa sana na inaonekana hakika huyu ndiyo mwanya. Yakija kusungulia, maana inakaanga huku hewani ikitafuta niingie kwa mtu ama kwa mnyama, lazima itafute mlango. Na mlango yenyewe sana sana inakuwa ni ya hasira.
hasira.
Ukiona tukifika pale sasa ni kumaanisha wiki hii hata labda asubuhi ya leo kuna mtu amegongwa. Kuna mtu hasira yake ilikuwa imefika wapi? Mpaka akanena, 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 akarara bila kuomba. Hiyo ni ingine mbaya zaidi. Kanisa tusilale, shetani anatafuta nafasi.
Kupanda magugu moyoni mwetu,
Nasema tusilale, shetani anatafuta nafasi.
ya kupanda magugu mioyoni mwetu.
Wakati tumelala bila kuomba, wakati wewe umelala bila kuomba ati umechoka, uko na kazi zako, hapo ndipo panaonekana nafasi. Maana maombi ni kama mlango, maombi ni kama ukuta. Jina la Yesu lipewe sifa. So ukilala unazingirwa. Yes, ukiomba unapata ukuta kutoka juu mbinguni, unapata security. Usipolala ati una chat throughout the night, yes. Si wacha niseme ni nani. Una chat throughout the night, yes, yes, mpaka utakuta wameona nini? Umechati, umechati, umechati. Katikati ya kuchat kuna kutuasira. Ameniongezea vibaya na umeanza yako. Unaanza yako, mnarudishiana kisha naye shetani anapiga makofi sasa. One, una security ya maombi. Two, ameona hasira, so anaingia, anaweza kupanda lolote. Anaingia akiwa spirit sasa, anaingia akiwa pepo. Hiyo ndio njia moja. Najua kuna mingi, lakini hiyo ndio moja. Kuna ingine kama najua kuna wengine hapa watu wamesoma sana wataniambia hiyo ndio njia peke yake. Ni mingi, kama yenye ya watu wenye wako na wivu na sisi. Hata na wao wanatafuta. Lakini usipokuwa kuwe na mwanya, namwambia na muamini leo, isipokuwa wewe ufungue mwanya, hata wakiweka kwa gate utaruka.
Amen.
Na usi ati tunashinda tukiogopa uchawi kila wakati, kila saa. No. Hata waweke nini utaruka.
Amen.
Yes. Hata wakati tulikuwa tunajenga huku walikuwa naweka all over. Kwanza mimi nikiingia asubuhi nilikuwa nakuta tu 10. Kwanza wawekangi pesa mingi, 10 10 50. Unafikiri ni ile ya sadaka ili drop, kwani nilikuwa na mifuko yenye iko na mashimo. Unaingia hapo kwa geti unakuta kakumi, nasema aiya, juu niliingia usiku na wewe unakaweka wapi? Jina la Yesu lipewe sifa.
Nasema isipokuwa uwe umefungua mwanya, hata one drop utasiruka. Nasema Yes.
Zero.
Tuamini siku ya leo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Sasa hatujaelezewa huyu mtu kwenye alikamatiwa. Lakini kile mimi ninajua kwamba alifungua nini?
Mwanya.
Yes. Njia yeyote ya mapepo kuingia ndani yako ni uwe umefungua.
Mwanya.
Nasema sana sana maana hii ni ya kila mtu pamoja nami, ni hasira. Siku moja Jehovah spoke to me ya kwamba wakati huu Christians hawana mambo hiyo ya immorality and the rest, lakini tunawakamatia kwa hasira. Na wanapopatwa na hasira we defile them. So wanapata na mwanya. Hata Ephesians amesema hivyo. Yes, umeruhusiwa kukasirika hata tukitoka saa hii, ukija kuniona unikasirikie ni sawa, lakini usiende nayo mpaka asubuhi. Ama utende dhambi.
Asubuhi.
Jina la Yesu lipewe sifa. So inaweza ikawa katikati yetu basi kuna mmoja alikasirika, akakasirika for some days.
Amen.
So mapepo ikaifanya nini?
Kaingia.
Hiyo mapepo sasa imeanza kumwambia ondoka kwa mume wako. Labda alikasirikia nani? Sio lazima uwe kaburini, ujue wewe uko kaburini. Jina la Yesu lipewe sifa. Akasirikia Bwana. Na labda ni Bwana alikasirika, akasirika mpaka akawa akanyangi nyumbani. Amekamatwa kwingine na huko. Akipewa chakula anasikia ai, hii ni chakula. Hii ni chakula. Ukiona mtu akianza kumbefu hivyo, ujue pepo chafu ameingia. Yes, already ameingia. Anamuonyesha chakula ya bibi ili amekula miaka mingi, si chakula. Yes, ni the same. Tunasikia huyu kijana hakuwa anataka kurudi kwao. Ni the same. Nataka tuone na hiyo picha, wachana na makaburini, maana sisi hatuko kaburini, although in one way or the other wengi wetu wako kwa kaburini. Mimi huwa naita kwa deliverance ni maroho ya kaburini. Wewe ambaye inakutoa kwa position yako, inakupeleka kwenye haufai. Mahali ulitolewa wewe, ulitolewa na nini? Niambie, ni uchawi ni sawa. Ni wewe ulifungua mwanya. Na nimedemonstrate ujue, nisipofungulia Baba Muthoni hata ingia. Utasikia dalili wano. Wengine wetu hapa huwa tunasikianga mapepo ikija, by the way. Huwa tunasikia ya kwamba kuna kitu kwa hewa. Na tunasikia. Tukisikia basi tunasimama kwa mwanya kwa maombi, tunaikataa tukitumia jina la Yesu Kristo. Na hata ikiwa itakuja haitakuwa na nguvu, haitaona mahali pa kuingilia. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni nani huyu alikuwa na shamba na aliiacha simply because my neighbors, watu wao walimuinukia, akasema huko kabanga akua. Si ni maroho ya makaburini hii, pepo chafu. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunaona kijana aliondolewa kwao, watu wao walikuwa na jaribu na njia zote wamrudishe nyumbani, lakini roho, by the way, mtu akiwa na pepo chafu kurudi kwa the original state, isipokuwa Mungu aingilie, Yesu aingilie, ni shida. Mtu anakataa, anakataa. Na nilisema ya kwamba sisi wenye bado hatujakombolewa kabisa huwa tunasema ni roho warega. Ti roho amekataa? Roho gani? Roho chafu, of course. Ni roho? Yes. Ukisikia msunguse tena, ati mimi niliingia kanisa nikasikia siwezi nikaimba, roho alikataa. Roho gani? Ati pastor akiimbisa siwezi mimi nikaimba. Roho gani? Yes. Ati roho inamkataa. Roho gani? Jina la Yesu lipewe sifa. Mimi nilitoka nje akiimba nikarudi roho alikataa. Roho gani? Wa Mungu kweli? Na wa Mungu anatuambia tuinuane. Tusaidiane. Jina la Yesu lipewe sifa, tujengane. Jina la Yesu lipewe sifa. So in one way or the other, karibu kila mmoja wetu ako na kapepo. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini tumejua ya kwamba ili aingie, hapo ndipo ninataka kila mmoja wetu aelewe pamoja nami na nijikumbushe mimi, maana nilifunza mambo ya demons kitambo, ya kwamba lazima uwe umefungua nini. Wewe, si yeye, hana uwezo wa kufungua. Hana uwezo ya kufungua. Wewe uwe umefungua
Mwanya.
ili aone mwanya.
Kusipokuwa na mlango, Baba Muthoni angekaa nje. Hata utasikia asubuhi kuna tundalili, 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 nimeamka nikiumwa na kichwa, mguu sikijaribu kuingia, tumbo angakuhara, labda kuna mtu hata alihara asubuhi, angakusikia kutapika, those are signs ya kwamba sina pi. Haleluya kanisa, tusilale
Anatafuta nafasi ya kupanda magugu moyoni mwetu.
ya kupanda. Nasema tusilale.
Usilale, adui atafuta nafasi ya kupanda magugu moyoni mwetu.
Kwa dakika chache kabla hatujaingia kwa kukemea, hata mimi napendanga hiyo ministry ya kukemea sana. Tunamuona kijana akiwa pale. Nasema alikuwa anaishi wapi Keti? Patia Keti sasa, Keti amestuka.
Makaburini.
Keti usiwe labda uko na kapepo kamoja. Sawa. Alikuwa analala wapi na wapi? Alikuwa anatembea wapi na wapi? Hiyo ni roho yenye nataka kuitambulisha hapa ni gani?
Makaburini na milimani.
Good. To and fro, hakuna kusettle. Kando na kutoa kwao, alikuwa na unsettled spirit. Hakuwa na settle. Sijui kama kuna mtu katikati yetu hata afanyiwe nini, hata apewe nini, hakuna siku anatosheleka. Ilitoka wapi? Roho ya kukosa kutosheleka ilitoka wapi? Ni roho, ni pepo?
Chafu.
Yes, maroho ya kaburini. Jina la Yesu lipewe sifa. Wengine tunapoangalia tukuangalia ni kwamba waogi. Hiyo ni ile juujuu, ile ni zile zinakuanga juujuu. Weka karibu na mtu usikie sweat. Hiyo ni maroho ya kaburini. Wewe hebu angalia keti mwenye ako karibu na wewe. Unasikia sweat tu, hata tukiimba ukiwa clean haitakuwa ile sweat ile ya screaming. Itakuwa ni ile ya kutoka saa hiyo. Wengine wa brush meno. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni maroho ya wapi?
Kaburini.
Tunawajua hivyo. Hebu angalia hapa, nikifanya mtu deliverance after a month utaona ameanza kuchange. Nguo zenyewe ndizo zinatangaza kwamba ametoka kwa maroho ya kaburini. Labda kuna mtu alichukua nguo tu. Nani ananiona mbona iwe safi? Ujue ni maroho ya wapi?
Kaburini.
Ukiona mtu apendi kuoga sana, apendi na maji iko, sabuni iko, ako na roho. Ukimsikia usiku ananuka mpaka unashindwa ni nini? Ni si ni maroho ya kaburini inanuka. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So wengi wetu hapa tuko pale. Unatembea milimani ama kaburini? Mbaya zaidi ni kwamba ni to and ni to and thank you.
Floor.
Aya, kumbe mmesoma, thank you. To and fro ni kumaanisha ya kwamba athiaga kĩrĩma-inĩ agacoka makaburini. Na ndangĩririkana kwa labda kwao ni na hapa nice.
Kwao.
Anaenda kaburini na hapa kwenye Kasarani. Najuanga hiyo tu peke yake. Jina la Yesu lipewe sifa. Sijui kama wewe ni kama huyo mtu upendangi mambo ya kwenu. Ulisema ya kwamba kwetu no. Na hakika ukiyafuatilia ni kitu ingeenda mketi chini useme nisamehe. Ama labda walikufuata wakakufuata ukasema si ni roho ilikuingia ikawa juu sana mpaka inakuonyesha huko si kwetu. Kamurangirira atia? Tuseme amen.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Ninaongea juu ya maroho ya kaburini. Maroho ya wapi? Nasema maroho ya kaburini imehamisha watu kwao.
Makaburini.
Mimi sisemi hakuna uchawi iko, lakini haiwezi ikakufikia ikiwa hujafungua nini.
Mwanya.
Yes, si tunaletewa hata kwa milango, hata kule nyumbani kwetu tunaiona tu. Wengine unakuta asubuhi kumemwagwa vitu za white, na huku weko unafungua ngeti unakuta 20 iko pale. Unakuta tu vitu za white akingojea mchungaji aruke ashindwe na kuhubiri ama aanze mambo mengine mabaya. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema ya kwamba tukijua hivyo basi hatutaogopa uchawi. Jina la Yesu lipewe sifa. Iko na tutaishi na watu ambao wanatuchukia, ambao wako na wivu na sisi, watasileta na sisi tutaendelea na kusiruka mpaka watasema sisi ni waganga, maana tuko na Yesu. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Basi tunajipeleleza, wewe mwenyewe unajiita mkutano, we mimi kweli nina haya maroho yenye naitwa pepo chafu. Naweza ikawa ni Napendelea sana kukaa makaburini. Makaburini si ati ni place ya kufurahia. Uelewe ni akina nani wako. Ana labda ukifuatilia huyu mtu sana, anapendanga kuenda kwa kaburi ya mganga. Yes. Kuna maspiriti yako pale yanafunganga mtu na yanamwonyesha ya kwamba kwao si kwao. Ile kazi yenye uliwekewa inaanza kukuambia uliwekewa na pesa za devil worshiper. Kwani kuna pesa unatengeneza? Ulitengeneza pesa lini? Hata labda yenye tutatoa hapa imetoka huko na tutatumia tu. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ni shetani anachukua nini? Mawazo. Sijui kama kuna mtu katikati yetu tayari anasikia mawazo yake na kila mara anasikianga ni mawazo. You are not settled. You are not settled. Unaamka asubuhi kupika chai, unajikuta unafua nguo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ya mawazo ilikamatwa. Nasema inakamatwa. Ni nini ilifanya yakamatwe? Kwamba ulifungua nini?
Mwanya.
Nasema ulifungua mwanya. Mianya ndiyo tutaangalia sana. Maana usisahau shetani anaenda round akiangalia kama kuna mwanya. Anatuma tu demons twake. Ingia kwa fulani. Hata alikuwa ameingia hapa siku ya leo. Niona kimtu kikubwa kinakuja kikiema viti hivi. Asisemi kilienda wapi. Although nimeona, lakini haikuweza. Jina la Yesu lipewe sifa. Kimtu kikubwa hivi kiliweza kufungua. Nikajua ya kwamba kuna mtu si kufungua, kulikuwa wazi by the way ile window. Naingia, naingia, naingia. Karibu afike wapi? Hakuweza. Jina la Yesu lipewe sifa. Na wewe ukijirealize ya kwamba kuna mwanya umefungua, basi una repent kama vile tulikuwa tunaambiwa na mwimbaji, una repent. Kurepent ni kweli na mehia kuhera. Unatubu, unafunga hiyo mianya, unafunga hiyo mianya na damu ya Kristo Yesu, unajifunika na damu ya Kristo Yesu, unatumia jina la Yesu lenye ni ngome kuu, wenye haki sisi tunalikimbilia, tunapata usalama. Maana in one way or the other utakuta mtu ambaye amekukwarusa, utakuta mtu ambaye amekukanyanga, na hata tukitoka leo watakuwa wengi. Hata ikitangazwa inakuanga hivyo. Umeona vile nimeitangaza injue kwamba tunajua sasa ndio itaamuka zaidi, na sisi tuende juu. Yes, wakiamuka na sisi tuamuke zaidi, sio wakati wa kulala. Jina la Yesu. Unajua inapofika ni wakati wa restoration, it is whereby sasa watu wanarejeshewa vitu za yes, nao wameamuka waingie wakutese.
Zao.
Kikija unaletewa na mtu, na of course itapitia mtu, unaanza kusema we ni mrogi. Yes. Alikuwa ametumwa na shetani. Maana hukujua. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo huyu mtu tunasikia ya kwamba hakuwa analala kwao. Ndivyo tunasikia. Turudi kwa maandiko sasa ili tuweze kuelewa. Sijui kama one time ulihama kwako. Si ni pepo chafu. Unaanza kuona mke si ule mke wangu. Mume si ule wangu. Unaona mwingine. Unaanza kuona mwingi? Unaanza kuona huyo ni mbaya. Na with no reason. Unaona mwingine na huko unaona unatafuta makao, umetolewa kwako. Jina la Yesu lipewe sifa. Huko kwenye umetafuta makao ujue ni wapi? Ni makaburini. Unajisimbia nini? Reka iko jadidia bio. Iko hivyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Huyu mtu alitolewa kwao na pepo chafu. Ilikuwa inaitwa pepo chafu. Kuna pepo za aina nyingi, lakini hii the unclean spirit ndio inaonekana imekalia watu wengi sana siku ya leo, ya kwamba they don't settle. Unaona mtu mnaongea na yeye saa hii, lakini utamkuta anaangalia nje. Badala wanasema hii, unaanza kusikia kwamba anakuuliza na yale maua ninaona pale, hata asikii. Kukosa kusettle. Nasema ina affect wapi? Mawazo. Ina affect nini?
Mawazo. Mawazo.
So ukilala ukiwa umepanga kesho nitaamuka kutafuta kazi Kiarokongo, unajikuta mpaka saa 5 umelala. Ama unaamuka unaanza kusunguka kwenye huko.
Unasunguka, unasunguka mpaka late saa 7, saa 5 ndio utakumbuka nilikuwa niende Kiaroko. Ukienda huko hakuna kazi. Jina la Yesu lipewe sifa. Alafu unaanza kusikia wakisema ati ni kuhingika. Kuhingwa ni ndoo. Ni pepo chafu. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema tukifika pale lazima tujiulize, basi huyu mtu alifanya nini? Mara lazima tuwe na solution, na ndiyo maana tuko hapa siku ya leo na tunaomba Mungu aturudishe to our original state. Turudi mahali tulikuwa pale mwanzo. Turudi kwa hali tulikuwa pale mwanzo. Hebu angalia venye mlikuwa mnapendana pale mwanzo wakati mlioana, na saa hii upendo wa mwanzo uliisha. Ni nini iliondoa upendo wa mwanzo ikaleta separation, ikaleta chuki? Ni kenye kiliingia kupitia kwa masikio, kupitia kwa kuona, kupitia kwa kuongea, mianya ikafunguka. Basi mmoja wenu akakasirika mpaka akaweka nini? Akawa mawazo yake ikaenda kwingine. Mawazo yake nasema ikaenda kwingine. So uko pale ni sawa, lakini ulikufa kitambo wewe. Na huyo mwingine kuna mahali anapendeza, kuna mahali anafurahia. Basi ningependa turudi tena kwa verse 6 tusikie huyu mtu ni sawa, aliondoka kwao, basi alisaidika aje, alikombolewa aje. Verse 6.
6. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio, akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu.
Niulize basi, alikuwa anakunjiwa na watu wao, akifungwa na anakataa kurudi nyumbani. Kwa nini? Wakati alimuona Yesu, na unjue ni pepo sinaona. Wakati hizo pepo ziliona Yesu, kwa nini zilikimbia kwake? Zilimkimbilia. Hiyo ndiyo swali kwanza, ni kwa nini? Maana yeye ndiye ako juu ya pepo zote. Yeye ndiye ako na uwezo wa kusitawala. Yeye ndiye ako na uwezo wa kusiambia mahali mliingilia tokeeni hapo. Yeye ndiye ako na uwezo. Maana yeye pia anaona mlango. Aliona mlango wa kuingia na anaona mlango wa kutoka, na anajua kwenye sinastahili kupelekwa. Siku moja nilikuwa na ndoto, nikaona mtu fulani ako na kazi kubwa akifagia. Na nafagia, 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 alafu uchafu inaenda inarudi. Nasema hivyo ya kwamba sawa, anafagia inaenda alafu anarudi. So mimi nikaambiwa amuka uende usaidie fulani, maana ninaambiwa unaona kufagia ni maombi. Yeye ako kwa maombi na mimi nilikuwa kwa maombi wakati ule. Yeye ako kwa maombi, lakini yeye hajui kwenye pepo zinapelekwa. Ni sawa anaomba hata siku 7, hata siku 8 ama 21 days, lakini hajuangi kwenye mapepo zinakemewa sie. Hiyo ndio shida yenye tuko nayo. Yesu, utaingia kwa maombi, utaomba, lakini unasema pepo shindwa. Toka inatoka wapi? Ujue sinapenda kukaa ndani ya mtu ama kwa usipojua kwenye sinapelekwa, sinaweza kutoka kwa mtu wako, mtoto wako, mume wako, siingie kwa wanyama wenye wako round. Yes. Maana haujui kwenye ukiikemea sinastahili kupelekwa wapi. Basi wacha tusikie Yesu naye anatufunza nini siku ya leo kulingana na hii text. Kuna text zingine, lakini wacha tusikie ya kwamba alipomwona Yesu kwa mbali alimkimbilia akamuinamia. Kumuinamia ni kumaanisha ya kwamba they bow waliheshimu Yesu, silijua kwamba huyu ni mkubwa kutuliko, huyu ni karau. Huyu sasa hatuwezi tukacheza naye kama vile tunacheza na watu wetu. Kama vile mimi ninacheza na watu wetu wenye wanakuja kunifunga. Huyu ni neno tu, hata hahitaji kamba, hahitaji chain, ni neno tu, maana ako na authority. Basi tunasikia akasema kwa sauti kubwa, una nini nami wewe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Kwa jina la Mungu nakusihi usinitese. Alisema hivyo kwa kuwa Yesu alikuwa amemwambia pepo mchafu mtoke huyu.
Basi Yesu akamuuliza, jina lako ni nani? Naye tukifika pale basi tunaona wanaongea, na si mtu huwa anaongea. Wale ambao wanakuwa na mapepo, wewe nisikize, wale ambao tunakemea mapepo hapo hapa, si ati kwamba mtu anakuwa anatoa ati prophecy, ati juu ameongea mambo ya Ruben yote na ni pepo nilikuwa ninakemea. Ni pepo inaongea ikiwa ndani ya mtu. Tuelewe na tujue tofauti, maana wengi wetu hapa tunachanganyikiwa. Unasikia mtu akisema ya kwamba na kwamba nilitabiri, alitabiriwa. Alitabiriwa nini? Ni mapepo yanaongea. Kuna difference ya mapepo kuongea na prophecy. Tuelewe hivyo ya kwamba ikuwa ni wakati ati Mungu anasema demon ndipo sinakuwa sikinena ndani ya mtu. Mko wangapi? 10. Kazi yenu ni gani? Kumtesa. Ehe. Anaenda demon sinaongea ndani ya mtu. Nasema mimi, nasema hivyo juu huwa ninafanya deliverance. Kwa hivyo naelewa demon sikiongea na mtu akiongea. Basi wanaongea sasa, wakaanza kuongea, si mtu anaongea, ni demon. Sikia ndizo silikemewa. Siliitwa nini? Pepo chafu. Si mtu huyu. Pepo chafu toka ndani ya huyu. So sikaanza kuongea. Ni demon zinaongea. Na maana asipendi kukaa kwa hewa. Silianza kumsihi Yesu usituteze. Na hata sikamwambia tungependa kuenda wapi. Nasema sinapenda sana kuingia ndani ya wanyama ama watu. Na ndio maana watu ambaye wanatumia uganga uganga yao wanatafutanga nyuki, chura. Si kila chura tafadhali, hapa lazima uwe macho. Wanatafutanga wasip, those are monitoring demons. Nini ingine Kate?
Nyoka.
Nyoka, thank you. Hizi vitu zote hata ziko kwa Biblia Exodus, angalia zenye zilitumika Misri. Basi tunasikia ya kwamba wameanza kuongea, demons zinaongea na Yesu. Na sio kila wakati demons zinaongea. Sio kila wakati demons zinaongea. Pepo chafu mtoke mtu huyu. Sikia hivyo. Kwa hivyo siko ndani ya nani?
Ya mtu.
Ya mtu. Basi Yesu akamuuliza, jina lako ni nani? Naye akajibu, jina langu ni Jeshi, maana sisi tuko wengi. Verse 9 Kate. Hii ni ile rahisi ninasoma hapa.
9.
Nilitafuta tu.
Akamuuliza,
Verse 9.
jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni,
Ni Legion.
kwa kuwa tu wengi.
Basi ni nani huyu anaongea? Ninataka leo kuweka wazi maana watu wamekuwa confused hapa. Unafikiri ati ni yeye anajitanja. Jina lako wewe pepo chafu ni nani? Ni Legion. Legion. Maana tuko wengi. Tuko? Nasema tuko wengi. Aha, nimekumbuka kitu. Siku moja niliombea kijana fulani na hakuwa anapata kazi. So Mungu akanifunulia. Akaniambia kwamba kuna demons, alikuwa sana karibu kupata kazi. Kuna demons zinakaa huku hewani. Zinajiita nini? Good. Wale ambaye tunafanyanga deliverance nao hapa najua wamesoma. Zinajiita Legion. Sinakamata anga ya watu. Sinakamata anga ya watu. Na huwa sinakuja before, during or after success. Sinakuja before, sio kagambere, katagate, kana thutha wa success. So wale ambaye tutakuwa restored, naomba tunafunga hiyo mianya isiingie hivyo tu, utapokea restoration. Ama siingie before upokee restoration, ama siingie during restoration. Sinakuja na njia hii. One, discouragement. Kiti twende na Kikuyu ili tusifungie wengine.
Gũkua ngoro,
Makerere,
inegene,
vita,
mbara,
misunderstanding na magonjwa.
kwaga kũiguana na mĩrimũ.
Mimi ni Jehova alinenea, unaweza kuitafuta huko ikose, lakini hiyo ni ufunuo yenye napewa nikiombea watu ya kwamba demon hizi zinakaanga huku hewani, zinakamata anga, zinaweza kukamata anga yako ya utajiri, zinaweza kukamata nyota yako, na sana sana zinakuja before.
Kana near success. Ehe. Near ama before?
Wakuhĩrĩria kana mbere.
Ukuhĩrĩirie mũno. When you are near to your success, when you this time round tutaongea mambo when you are near to your restoration. When you are near ama during restoration. Nasema si, ukianza kusikia ya kwamba umepokea kitu na discouragement, it is from nowhere. Unaamuka asubuhi unasikia kujichukia. Unaamuka asubuhi unasikia kama kulia. Unaamuka asubuhi unasikia kama kuchukia keti for nothing, hata hujamuona. Unaamuka hivi hutaki kuona mtu, maana umekaliwa na kitu kwa moyo, na inakalianga moyo. Ikianzanga na mawazo, inaset kwa moyo. Basi ujue kuna kitu either kiko near ama kiko before ama it is during kenye ulikuwa unangojea. Jina la Yesu lipewe sifa. Hiyo ilikuwa tu ya kusaidia wawili watatu wenye watakuwa restored wiki hii.
Amen.
Nasema ni wiki hii, as from now.
Amen. Amen. Amen.
Kuna wachache katikati yetu wachunge. So tutachunga na nini? Maana ujui asubuhi ukiamka itakuwa anje. Unaanza kuprepare yourself as from now. Ukifunga hayo mapepo, mimi nimekataa. Nitakapopokea kenye ninangojea, maana tunakijua. Ninakataa kuwa discouraged. Nafunga roho ya makelele, misunderstanding, magonjwa na vita. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni wewe unaanza kusifunga, maana sitakapopata mwanya hivi sinaingia. Singine tu hata kuna kuanga tu huku hewani. Of course ukiamka si lazima uvute hiyo hewa, na sinatafuta kwa kuingia. So unafunga
Nyanya.
mianya. Naongea na wachache wenye sasa watakuwa restored this week as from today mpaka Sunday.
Amen.
Na wako katikati yetu wako.
Amen.
Hata tusipotoa ushuhuda hapa nakwambia watakuwa restored. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen. Amen.
Hallelujah. Basi demons zikaongea na Yesu, sinaongea na Yesu. Na basi twende verse 11. Verse 10.
Verse 10. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Pale. Pale. Naomba tusimame kidogo. Unajua sasa mtu hata labda alikamatwa mawazo analala saa hii. Yes, unaambiwa lala. Ni nini hiyo unasikia? After all itaenda kutolewa. Atatungojea kwa ofisi aende aitoe. Kitambo ni itoe ujue utakuwa umekula kula na uko kaburini. Si afadhali kujua mapema, ufunge mianya. Jina la Yesu lipewe sifa. Patie pastor. Jina la Yesu jina, jina la Yesu jina, jina la Yesu jina, jina tuliyopewa sema.
Jina la Yesu jina, jina la Yesu jina, jina la Yesu jina, jina tulilopewa.
Yesu jina, imba jina. Wewe pastor, sorry. Tuketi. Tuketi. We, sitaki kuingilia pastor, hata nyamaze hapo. Sikiza, kuna kitu hapa ninataka, I wish tu kuna mtu atapata hii. Kuna mtu katikati yetu mwenye ako karibu sana kupokea restoration apate hii.
Amen.
Hao wengine waipepe mpaka wakati watafikiwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema verse 10. Wacha nisome na Kiswahili yangu kiti nisikie kama ni the same na yako. Verse 10. Kisha akamsihi Yesu asiwafukuze hapo pepo hao pepo katika nchi ile. Soma na yako, yangu imekuwa rahisi sana.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Hapo hapo. Kumbe kuna pepo zenye zinakamata region. Yes. Sasa nataka ufunguke
Macho.
wale ambao wanapewa matransfer kama na D ama kama vile tulitoka na huku juu tukakuja kujenga hapa. Kwa kila region kuna kuwa na pepo zenye zinatawala. Kitu umejua hivyo kwenye ulipelekwa juzi, hata jamani anajua kwenye so kwenye tunaenda Tujuange utakapofika Nairobi, ujue area hiyo ya Kawangware kuna demons zenye zinatawala area Na ukiwa wewe ni mgeni, sitajua umeingia.
hiyo.
Wale ambaye tutaenda kuweka kazi mbalimbali, tupostwe mbalimbali, tuolewe, tuoe mbali. Naomba kwanza before uende kusema endu, ninaomba usearch, maana the Spirit of God searcheth all things. Roho wa Ngai nĩatuĩragia.
Amen.
Roho wa Ngai nĩatuĩragia maũndũ mo amba ũtuĩrie region ĩyo ĩ itũũra rĩu nĩ roho ũrĩkũ ũthamakaga.
Mothe.
Kwanza usearch katika hiyo region hiyo uko sasa, hiyo unaenda kuweka kazi, hiyo umeoa, hiyo umeolewa, ni pepo gani zenye zinatawala? Rudia mstari huo, ninafunza wachache wenye wanataka kusaidika wasaidike leo. Na ninataka hata kwenye tunaishi leo tuende tuulize huko kwangu Morori area hiyo tukiwa na Mama Nyawe, tuulize hapa Mama Nyawe ameweka kazi area hiyo ya kwetu Morori ni pepo gani zinaitwa anje, na mimi naweza kusiovercome anje. Sikuuliza alafu upate knowledge, sipendangi hivyo. Unapewa ile tunaita laini, unakaa nayo alafu itakusaidia na nini? Laini ni message tu, itakusaidia na nini? Utakapojua ya kwamba area hii ni akina nani wanaishi pale, basi ni pepo gani, basi na wewe utaomba huyo mwenye alikuwa nakwambia ni gani, muulize na mimi basi nitaenda aje juu yao. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Ninataka tujiite mkutano. Nilikuwa nasikia tu nikiwa kuna kitu Jehova ananena nami, wewe wachana na restoration, maana ikija ukiwa kwa hiyo region yenye inakatanga restoration, umetoa nayo huku, utoke nayo huku, alafu uingie kwa the region yenye inasema, sorry. Region yenye inasema ya kwamba, area yenye inasema ya kwamba hapa hakuna kuolewa. Then ni kumaanisha ya kwamba hautapokea. Itapigana na wewe. Labda uwe mtu wa maombi sana, itapigana na wewe mpaka unasikia ukiwa weak, mpaka unalemewa. Sijui kama kuna mtu alipigana area fulani. Hata wale ambaye tunaimba. Utakapoingia kwa area fulani, uliza ni mgani huyu anatawala. Ili uende juu yake uweze kuovercome.
Amen.
Sio kama kuna mtu, ikiwa umepata hiyo tafadhali sema amen. Sema amen, ni very important.
Amen.
Sema amen, sema amen.
Amen. Amen. Amen.
Usiwe Ruben unafurahia ati unaitwa usiku unaenda kuimba. Utagongwa na hizo demons usikie. Nakunja moyo ukilia. Hallelujah. Kaka ananisikia. Kuna mtu anajua nimeita nani? Ndio wao wanakimbia, wanakimbia. Kwanza uliza kwenye tunaenda. Good. Ikiwa unasikia hauna nguvu ya kufanya wrestling na wao, weka nyumba badala ya uende upigwe bure.
Nyumbani.
Nipe na Kikuyu pastor. Nitatafsiri tu, usijali. Nitatafsiri. Ninasikia tu ikiwa kwa my spirit. Nĩ nguo ya indo ciothe cia Ngai cia mbara, njoke njoe gako ka ũthingu, njoke njoe ngweria nene ya wĩtĩkio, nĩguo hũrane na mũcukani. Niĩ nĩ nguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara, njoke njoe
Gako ka ũthingu, njoke njoe ngweria
niĩ anene ya wĩtĩkio,
nĩguo hũrane na mũcukani.
Cukani. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikaũtwo mara-inĩ, andũ acio nĩ metĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Koguo nĩ nguoya indo ciothe Cia Ngai cia mbara njoke njoe gako ka ũthingu njoke njoe ngwerea nene ya wĩtĩkio nĩguo ũrane na mũcukani. Unapo nitatafsiri yote kidogo ya kwamba utakapojua area fulani wapendangi marriage, demoni zenye zinaishi pale ni za kupigana wa zingine ni za kupigana na wimbo, zingine ni za kupigana na righteousness. Na wewe ni righteous, na wewe uko hivyo, wewe uko kenye wanapigana nayo, basi utachukua wimbo ilikuwa inasema hivyo, the weapons matharaita manga iko Ephesians 6:12 to 18. Utachukua all the weapons, silaha zote, na si nusu, silaha zote za Mungu. Yes, atupigani na mwili. Unaenda huku unapiga simu unateta usiku wote, utafungua mianya wewe. Nasikia ndugu? Ndugu unasikia? Utafungua mianya? Ukifikiri ati unaenda kutafuta pesa unarudi bila. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna zingine zinasema wewe huwezi ukaimba hapa, huwezi ukahubiri hapa. Umewahi sikia ukiombea mtu, unaombea mtu, unasikia mwingine kwa ndoto anasema no. Yes. Nimeshuhudia hivyo, niliombea mtu fulani, nikaona mtu katikati yetu ameingia kwa ule mlango akiwa na nyondo na mchumari, anasema no. Nasema ni hiyo ni spiritual. Hiyo hata huyo mtu hata anashinda. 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 Una hizo ni weapons za kwao. Haleluya. Nasema nyondo na mchumari ni weapon ya kwao, na sisi tutachukua maombi ikiwa ni moja, twende moja kwa moja 6 verse Ephesians 6. Twende alama mioe. Ephesians 6 Ruben.
Righteousness.
Ephesians 6 twende, tutachukua maombi. Hiyo ndio tunapenda sana. Kuwa na haki, imani, truth, Viatu za kupeleka injili njema ya amani,
Belt of salvation.
Kofia ya wokovu, that is, tukae na wokovu na ionekane, of course. Kuna ingine iko juu ya hiyo, ni neno la Mungu, damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo. Na zingine ni mingi, ni mingi. Hizo ndizo nasi tunastahili kuvaa kila siku, kila siku, kila siku, na ujue zinaweza kuchukuliwa, maana ni za kuvaa. Hallelujah. Si ndivyo tunaambiwa kwa Ephesians? Ikirai, ukisikia kitu ni ya kuvaa, si hata hii atitalala nayo usiku, of course. Nitavaa na itule. So usipochunga inaweza kuchukuliwa na mtu ama wewe uitoe uvae ya upande ule mwingine. Jina la Yesu lipewe sifa. Na nafikiri sasa nirudi mahali tulikuwa kwa level yetu, na lakini kwa wachache najua wameelewa ya kwamba huyu mtu akaongea, so demoni zinaongea. Na ninataka tujue tofauti ya demoni kuongea na mtu akitabiri. Demon ikiwa zilikuwa zimeambiwa toka, alafu sianze kusema no, ujue si utabiri, ni demon zinaongea. Yes, zinaongea. Basi sikaongea, sikamsihi, na ni mfalme na ni mwenye ako na uwezo wa kusiambia sitoke. Tafadhali usitutoe kwa hii region. Kwanza naomba tu tusikie hapo. Usitutoe area ya Mwea. Usitutoe Mururi. Kwa nini sinakataa kutolewa huko? Maana kazi yao ni area yao ni hiyo. Sijui wewe unagongwa na demons gani sa area wenyewe, of course. Kwa kila area, kila kijiji kuna demons zake. Lazima tuamke wapendwa, na sisi tuende juu ya hizo demons, hizo pepo zimetusuiria sana. Ukijaribu kuinuka hivyo, maana uja sitambua sinakupeleka wapi? Toro chini kwa chini, unaenda chini mpaka ikiwa umeweka kakasi kidogo hivi, sinaanza kuchukua polepole mpaka ufunge. Hiyo maana hatukutaki huku. Sinasema hivyo, hujasijua bado uko na nini? Sisi mwana wa Mungu unataka kututesa.
Nilijua huyu ni nani. Kwa hivyo tunapochukua weapons tunatesa hizo pepo. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya, tunasiteza. Jina la Yesu lipewe sifa. So of course sikasihi Yesu na Yesu akasikia. Maana of course sikitoka kwa mtu ila zinaweza kuenda wapi?
Kwa wanyama.
Lakini hiyo sio mwisho. Hiyo sio mwisho. So sikaenda kwa nguruwe. Na ndio maana wengine wakuli nguruwe. Nauliza kwani ni hizo zenye zilikuwa huko? Kulikuwa na nguruwe zingine. Ni hizo tu ziliambiwa enda. Yes, ni hizo tu. Ukumbuke ni legion. Kwa hivyo kwa legion, kwani ni huo mtu peke yake alikuwa na nguruwe? Si kulikuwa na wengine? Jina la Yesu lipewe sifa. Maana Yesu alikuwa anajua how many, akaelekeza kwa nguruwe zenye kila demon inaingia kwa nguruwe, sikawa ni at around 2000. Na mara hiyo sikaingia kwa maji. Osoma Kiingereza vizuri. Ziliingia baharini na zikakufa. Si Mungu ako na uwezo wa kumaliza? Wengine wanaipeleka baharini, wengine desert kwenye hakuna watu, wengine ni kusimu. Singoje siku ya judgment, ni kulingana na level yako na kile unajua. Lakini usiseme back to the sender. Ukisema back to the sender, ujue sitakaa siru.
Sirudi.
Juu tumezoea hivyo. Ati nimeirejesha kwenye simetoka. Oi. Asijakufa ujue sitakaa, ukifungua mwanya demon sikienda sinarudi kuangalia. Yes, soma vizuri. Demon sikienda sinakaa, alafu sina wacha nione kwenye nilitoka kama kuna mtu. Sinasunguka. Usikie senye siliingia ndani ya huyu ni kumsungusha. Mlimani, kaburini. Milimani, kaburini. Hiyo ndio kazi ya demon. Kwa hivyo sinasunguka, sinasunguka, sina search. Sina church. Hapana. Wacha tuone kama amefungua mianya te. Na ndio maana unaona demons za watu wengine hapa siishi. Nitamkomboa leo na miaka 10 inakuja na ako pale karibu niambiwe nilimweka pale aonyeshe mimi nafanya de. Ni anafunguanga mianya. Jina la Yesu lipe. So sikirudi sinaona mwa. So huyo mtu sasa anakuwa mbaya kuliko venye alikuwa mbeleni. Sema sio mimi.
Sio mimi.
Sema sio mimi.
Sio mimi.
Jina la Yesu lipewe sifa. Na sikaenda na ikawa hivyo. So huyu mtu angalia. Hivyo silienda. Akavalishwa nguo. Akarudi kwao. Akaambia Yesu ningependa kukufuata. Akaambia no, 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 no. Yangu ni kukurudisha kwa the original. Masia rabo. To the original state. Mahali ulikuwa mwanzo. Haukuwa na mimi? Hapana. Ulikuwa kwenu. So akaambiwa rudi kwenu, rudi kwenu, rudi kwenu, rudi kwenu. Na namjua siku ya leo kuna watu watarudi mahali walikuwa mwanzo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Nasema kuna watu
Amen.
wakiamini itatendeka hivyo.
Amen.
Kuna watu wanatafutwa na Yesu leo. Maana aliniambia amechukua kanisa aiongoze, ailinde na ikomboe. Kuna watu wanatafutwa hapa siku ya leo, warudishwe mahali walikuwa. Huyu ni nani? Ni nani katikati yetu? Naomba tusimame.
Amina.
Usipoamini basi uanze kupigana na mimi na kung'ang'ana na mimi. Hiyo ni njia moja. Hata ukiingia hapa nikikuombea. Usipoheshimu mafuta hata ukiingia hapa ni bure. Wimbo, wimbo. Kwa dakika chache. Kwa dakika chache sana. Ikifika saa 7 hapa kuna watu wananiangalianga masaa. Wanaangalia sana. Aya, hapo ready? Ama niende? Nilisema wimbo kitambo. Ona pastor ako kule. Mama Nyayo ako kule. Kwa dakika chache, sio dakika kama 5, kuna watu wanaenda kufungua kazi, na mkienda kufungua huko tafadhali uliza mahali ninafanyia kazi ni akina nani wanatawala. Hiyo ilikuwa basi. Nani huyo anatawala mahali nilikuwa? Sasa narekodiwa. Hakuna. Hiyo ni pusi ya zingine, usijali Ruben. Ni pusi tu. Ni pusi ya machini nyingine. Hiyo Hii haitoshi hapa. Sijali, wacha ipush. Nasikia nikiwa kwa YouTube, nasikia manusu manusu, nasikia vibaya. Mungu atanipeleka mahali pengine. Si mimi nilirudishwa kwa the original state na machine. Jina la Yesu lipewe sifa. Twende, twende Dalmas, twende. Kwa kifupi, kindly, kifupi, kifupi. Kuna watu hapa wanaanza kumelt, atasema sasa anaenda 1 hour. Hapana, wacha wewe kuondolewa na pepo chafu.
Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi. Unaweza, unaweza, yeah. Unaweza, e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi. Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, we Mwokozi.
unaweza, Unaweza Baba.
Unaweza, we Mwokozi.
Oh, mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu,
Mwokozi,
e Mwokozi, mwaminifu, e Mwokozi.
we
Oh, yeah.
Masiana mamo.
Oh, e Mwokozi,
Masiana mamo sekea.
twakupenda.
Mama yandoli, mama yandoli.
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha,
Wala silaha,
ni kwa Roho,
kwa Roho Mtakatifu.
Nguvu za giza,
Nguvu za giza Pale sasa tunataka kujiita mkutano. Tukimalizia kila wakati unapeleka neno kwako. Uko area gani? Hata kwenye tumejenga kanisa ni pepo chafu inatawala ama ni pepo gani inatawala area hii? Before the end of the week tumepewa assignment. Kwenye umejenga, kwenye unaishi wewe, we inquire from above. Roho Mtakatifu will reveal to you, atakwambia. Then ukijua, usikae na knowledge peke yake, haitakusaidia. Ni kwamba ulize mwenye atakuambia ni nani anatawala. Basi muulize nitafanya nini na mimi nitawale ama niwe juu yake. Sijui kama kunaye angependa kuwa anafunuliwa anjue. Sijui kama kunaye katikati yetu. Huyo ni mmoja. Mwingine naye anasikia kabisa yeye anatakangwa mawazo. Anatakangwa mawazo juu ya kukasirika sana. Shetani wanajua he, hapa ndipo kuna mwanya. Na juu tuko hapa duniani, of course huu ni mwili na ni lazima kuwe na mambo ya kutufanya tukasirike. Huyu nawe apewe neema, akikasirika anaweza kufunga huyu mwanya kwa haraka. Ni maana tuliambiwa ukikasirika usimpe shetani nafasi, awe alert in the spirit ya kwamba niko karibu kupeana nafasi sasa. Niko karibu kupeana, hivyo nimekasirika sasa, niko karibu kupeana nafasi. Huyu ni mwingine. Naye mwingine hakika anasikia mimi ndiye niko na hii roho ya makaburini, maana 1 2 3, huyo ndiye watatu. Yesu anatutafuta vyenye tulivyo. Nani huyu atainua mkono wake juu? Unajua area yako, na mimi nichukue mamlaka niliyopewa na Kristo, niamurise pepo chafu itoke ndani yenu. Inua mkono wako juu ikiwa unaamini, ikiwa umejiona kwa maandiko, amini pamoja na mimi. Nitaomba. Ninajua ya kwamba katikati yetu kuna watu Jehova atatembelea, hata wenye hawatatembelea saa hii watakombolewa, maana ni Mungu wetu na tuko season ya restoration. Nani huyu ameinua mkono wake juu pamoja nami? Mfalme, tazama, tumeinua mikono yetu juu, tumesema ndio kwa neno lako, tumesema ndio Yesu, tumesema ndio. Maana mara nyingi tunajikuta tumekasirika, tumelala usiku wote tukiwa tumekasirika, tunashindwa hata na kuomba kwa sababu ya kukasirika. Tunatoka kwetu, tunatoka kwa ume zetu, wake zetu, hata wengi wetu tulitoka kitambo, hata ikiwa tuko pale. Wengine hata tunatoka kwenye tulinunua mashamba, kwenye tuliweka kazi kwa sababu ya hasira. Hata kuna watu hatuwezi tukaongea na wao, tungali tunawapepa, tungali tunaendelea na kukasirika. Yesu mwana wa Mungu, ninaomba utusamehe. Tusamehe mwana wa Mungu, tusamehe Yesu, na utupe neema ya kuwa kwamba tukikasirika hatutendi dhambi, tukikasirika tunanderiti. Katika jina la Yesu Kristo tuomba hiyo neema, tuomba hiyo neema. Wale ambao tumekamatwa mawazo na pepo chafu, ninawafungua, ninakemea hiyo roho itoke ndani yao, itoke kwa mawazo. Pepo chafu toka ndani yao watu, pepo chafu toka ndani yao, pepo chafu toka ndani yao, pepo chafu toka ndani yao. Na ninakuamrisha urudi kusimu, ungojee siku ya judgment na kufunga kule, na usiwahi rudi ndani yao tena, katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katikati yetu mwenye anaumwa na tumbo ya hapa hivi, tumbo, nasikia tumbo, na mwingine ameruhusiwa magonjwa yenye anjui yake kwenye ilitoka. Saa hii kila roho yenye inakukalia, uchungu yenye uko nayo, nina command to leave you now through the blood of Jesus Christ. Na hiyo roho yenye ilikuwa imekukalia, na yaamrisha irudi kusimu, ingojee siku ya judgment, na ninaifunga pale. And I want the spirit never to come back again to you in Jesus Christ's name. Ninanena kuendelea, ninanena kufunguliwa, ninanena kufunguliwa. Naomba Mungu wa Israeli, maana wewe ndiye ulinituma na ukaniambia ni mwaka wa restoration, ualoketi watu wako wenye wako katika kitabu yako leo, uwarejeshe kwa the original state, warejeshe leo Yesu, warejeshe leo Yesu. Nayo mapepo yenye iliwakataa, mapepo yenye iliwatoa kwa kazi zao, mapepo iliwatoa kwa ndoa zao, mapepo yenye iliwatoa kwa shule, mapepo yenye iliwatoa kwao, mapepo yenye iliwatoa katika ministry yao, nina yamulisha sasa itoke.
Ndani yao, itoke ndani yao katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ninaikemea nikiamrisha iende kuzimu, ingojee siku ya judgment. Ninaifunga kule nikisema haina uweza wa kurudi kwao tena, na ninanena neema mpya, neema, mwanzo mpya kutoka siku ya leo. Pokeeni neema mpya kurudi kwa the original state. Ni grace mpya ya kufanya kazi tena, ya kukaa kwako tena, ya kuanza tena katika jina kuu la Yesu Kristo. Pokeeni hiyo neema, pokeeni urejesho, pokeeni urejesho, pokeeni urejesho, pokeeni urejesho. Na sisi sote tuseme amen. Sema tena amen, sema tena amen, sema amen, sema amen. Yesu akiniwe.